Nenda kakolee, kwa sababu Yesu wako uko naye, unatembea naye, unazunguka naye, na bado maagizo amekupa, fanya 1, 2, 3, kusikia sauti, kutia kuagizayo na kuyatenda. Chumvi yako inakoleaga wapi? Chumvi inapokolea ni wapi? Wapi? Kuna watu wana maneno mazuri hapa duniani, acha kabisa, lakini mwambie habari za Yesu, hakolei hata kidogo. Hata kidogo hakolei. Muulize yeye huku, ana lugha nzuri. Unajua lugha? Simpige makofi kwani hamjui hizo lugha mnazosema. Yaani kusikiliza, yani kile unachoambiwa sema mstari fulani, tamani kukolea namna hiyo. Tuache kukoleza maneno kwa wanadamu, kolea maneno ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Mungu anajivunia, nimetengeneza watoto wangu wakakolee kule wanavyoishi. Yaani ukolee wewe na yule kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kumkiri Yesu Kristo, kwa ajili ya kujivunia mtu wako wa ndani acheue maneno ya Yesu, akiri maneno ya Kristo kila unakopita. Tusiwe na vinywa vya kukiri maneno yasiyofaa. Tusiwe na mambo ya kuwa na chumvi isiyofaa. Unamkuta mtu katindikiwa, nenda kaongee naye, nenda kamwelekeze. Habari mbaya inayotembea ni wale watu ambao wanapita pita huko wasiompendeza Mungu. Nenda kaseme nao. Kaumbwa kama wewe, huwezi jua mazingira aliyopitia. Wewe uliyepata ufahamu, wewe uliye na chumvi, nenda kamkolezee pale. Bwana Yesu asifiwe. Nenda sema naye kwa upendo, kaa naye karibu, haijalishi amefanya nini, sogeleana naye kwa karibu, ongea naye kwa upendo. Nenda mzungumzie mambo ya Yesu, acha kumtenga. Wale walevi wana stress zao, lakini tafuta rafiki, nenda ongea nao, nenda simama nao. Yamkini yeye hamjui Kristo, yamkini yeye hajui yeye ni chumvi ya ulimwengu. Nenda kambadilishe. Zungumza nao wote. Unakuta mtu ni kahaba kweli kweli, unakuta mtu ni mlevi kweli kweli, sema naye, tusiwatenge. Unakuta mtu ana tabia mbaya kweli, sema naye, tusiwatenge. Ashukuriwe Yesu. Makanisa tunayo yanarejesha watoto wetu, yanawatengeneza watoto wetu. Wewe ni chumvi. Kuwa na kinywa kilicho kizuri, kinywa cha kumpendeza Kristo. Tamka maneno ya Yesu yaliyo mazuri ndani yake. Chumvi yako inakolea wapi? Hilo ni swali nitawauliza mpaka nitakapomaliza kuhubiri. Endelea kujitafakari tu. Chumvi yako huwa inakolea kwenye mboga, kwenye wali au kwenye maharage? Hatuzungumzii chumvi ya kwenye ugali nyumbani, tunamzungumzia huyu Yesu. Maana Yesu ni mpatanishi wetu, na sisi tunatakiwa tupatane sisi kwa sisi, kwa sababu Yesu hayupo. Yaani tukipatana mimi na wewe, tumetangaza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Jose, nisomee mstari wa 16, anasemaje?
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Nuru yenu iangaze. Yaani ule upendo unaonipenda mimi uwe mara mia, mara 10,000 kwa Yesu Kristo. Huwezi kunipenda mimi hapa alafu Yesu haulingani. Ama huwezi kusema unamkiri Yesu huna upendo ndani yake. Vivyo hivyo mlivyo, upendo wenu na uangaze.
Tupendane kwa sababu tuko safarini na basi tunalolipanda tunalijua. Tiketi unatakiwa ukate wewe, tiketi ukatiwi na mtu, unakata wewe. Tiketi hiyo unaipataje? Matendo yako wewe. Tiketi ya kwenda mbinguni ni matendo yako wewe. Sasa hivi tuna mabasi mengi yanaenda, kuna la 70, 80, safari ni hiyo. Wanaoenda dawa 80, wanaoenda dawa 70, wanaoenda dawa 50, lakini safari ni hiyo. Lakini safari ya kwenda mbinguni, tiketi unajipangia wewe. Kiwango chako cha fedha kile cha kumlingana Kristo, ndiyo safari yako imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha unyenyekevu mbele za Mungu, kiwango chako cha utoaji mbele za Mungu, kiwango chako cha kumlingana Mungu, kiwango chako cha mtembeo wako katika dunia ndio tiketi yako. Pale hatupangiani, pale hamna bei. Bei wewe ni kumlingana Mungu, wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anayepanda Kisbo, anayepanda Fiesta, wote wanaenda da. Anayepanda 70, anayepanda ya laki, wote wanaenda da. Lakini mbinguni tunaenda kwa kumlingana. Halafu kule hapachagui, wote tunaenda. Magari ya duniani yanachagua, tajiri anapanda la 100,000, wewe mwenzangu utapanda la 35, lakini cha msingi ufike da. Lakini mbinguni utakwenda kwa kumlingana, haijalishi ni matendo yako. Unaweza ukawa tajiri mkubwa, lakini ukawa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Tiketi yako unaijua wewe, bei yake. Unaotaka kukata tiketi, wewe ndio unaijua. Vivyo hivyo matendo yenu yatangazwe. Chumvi ya kwako inakolea wapi? Chumvi ni kakitu ka ajabu sana. Chumvi haiwezi ukaikuta inazengewa na nzi, kwa sababu Yesu uliye naye ni mkuu kuliko wengine. Hata ukitishwa tishwa, lakini Yesu akisimama unapenya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa umejizengazenga vipi, Yesu akiamua kusimama anasimama, na akitamka Yesu amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka akutamkie, matendo yako je yakoje? Chumvi yako wewe imekoleaje kwake? Chumvi ya ulimwengu. Wewe ni chumvi kweli? Watu unasikia mtu hawezi kusema akakazee bwana kamekula sukari nyingi. Ulishawahi kusikia? Labda mniambie, kuna mtu sukari amekula nyingi, amekula chumvi nyingi, yaani amekaa na Yesu mpaka kanaenda hivi. Kuna siku baba alitushuhudia anasema kuna kabibi kanafanyaga usafi kanisani kako hivi. Unakuta mbibi anaimba kwaya anacheza, lakini sisi wenye nguvu tuko chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hauwapii popote, kwenye nini hauko, kwenye nini hauko, yaani popote. Yaani wewe unakuja kanisani kama vile dawati, kwamba lipo kanisani lazima liwepo. Kwaya hauimbi, kina mama hauombi, sijui kitu gani haufanyi. Upo kama dawati. Chumvi yako inakolea saa ngapi? Chumvi. Huyu dada amekula chumvi nyingi. Yaani wewe hujisikii, usikii masikioni mwako kama inaumiza, kumbe wewe ndio chumvi ya ulimwengu. Yaani unamlingana Kristo kiasi kwamba kila tatizo linalokuja halikuoni, linapita. Kila chochote kinachotokea hakikuoni, kinapita. Ajali zinatokea, unapita. Nilipata ajali mimi, nilikaa nyumbani miezi 6 nimevunjika miguu, lakini sasa hivi nimesimama. Huwezi amini kama mimi nilivunjika miguu. Nilitembea na magongo mimi, nilikaa miezi 6 unavyoniona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikwambie, na hivi tena nina matege ndo basi, huwezi jua kumbe labda miguu iliharibika nilipopata ajali. Mpaka nikwambie. Sidhani kama unaweza ukagundua mimi nilipata ajali. Miezi 6 nimekaa na magongo. Na ndio maana nikisemaga habari ya Yesu huwaga naisema kwa uchungu kwa sababu nimetoka mbali. Wazazi wangu walikufa muda mrefu sana sana sana. Yaani mimi nimekaa na Yesu. Mlingane Yesu, mlingie Yesu. Achana na wazazi wa duniani wa muda. Kaa na Yesu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapita wapi, mlingane Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chumvi. Achana na watu, achana na kusikiliza sauti. Sikiliza sauti ya Mungu. Miezi 6 magongo, miezi 6, hesabu miezi 6 usiku na mchana. Mama alikufa mwaka 88, baba amekufa mwaka 96. Assume sasa hapo nimelelewa na nani mpaka hivi leo? Bwana Yesu asifiwe. Nisipomng'ang'ania huyu Yesu ningekuwa wapi? Na ndio maana natamani kila ninapoishi, kila kunavyokucha, kila ninakokwenda, basi na chumvi yangu ikolee. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kumlingana Yesu. Achana na habari ya ajali. Mimi nikisikia ajali moyo unachanika hivi, lakini nilishamshukuru Mungu. Unaumia miguu tu, huku kwingine kote mzima, miguu. Unatembeaje? Unaendaje kanisani? Unaendaje kazini? Lakini kwa vile Mungu alivyo mkuu, Yesu alivyo mkuu, mwenye huruma, mwenye upole, mwenye upendo, akanirejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe jinsi unavyopita, haijalishi sijui umepitia wapi, ukaona umechelewa, kwa Yesu haujachelewa. Simama kwa miguu yako, tangaze huyu Yesu. Simama kwa miguu yako, tangaza Kristo Yesu, kwa sababu wewe ni chumvi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umefanyaje, haijalishi umedelay wapi, lakini Yesu yupo. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Simama kwa viwango, mlingane Kristo, mlingane Yesu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Haujachelewa hata kidogo, ni wakati tu haujafika. Na ndio maana kila kitu kina wakati wake, kina majira yake, kina muda wake. Kwa nini tangu nimekuja hapa sikuwahi kusema nilifanya hiki nikafanya? Wakati ulikuwa haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe wakati wa Bwana upo, wakati wako haujafika, lakini chamani chumvi yako ikolee. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kwa kumtegemea mtu hata siku hii, tegemee Yesu peke yake. Pumzi yake anayokupa kila itwapo leo. Mimi naunga tangu nikiwa tumboni kwa mama miaka hiyo, niko tumboni napumua mpaka leo napumua. Nilipata ajali, niko hospitali napumua, natembea na magongo napumua, niko mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usikoleze hiyo chumvi ya Yesu? Na kwa nini usimlingane Kristo? Na kwa nini usijivunie kuwa na Kristo? Ajali nilishaisahau, nilipata muda mrefu, mwaka 2009, muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 49 na 50.
Inasema Marko sura ya 9 mstari wa 49 na ule wa 50.
Karibu.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Rudia tena mwanangu. Kwa sababu kila mtu.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Stop hapo hapo. Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Kuna wakati wa wewe kukombolewa. Hapa kila mtu ameokoka na kuna namna Mungu alimtokea. Kuna namna Mungu alimtokea. Mimi niliokolewa kwenye mkutano wa Mwakasege Arusha. Pale ndio nilipookokea. Mwakasege. Wewe uliokolewa huko. Yaani Mungu atakutia nani chumvi kwa moto. Hauwezi tu kaja from nowhere bila kusikia kengele ya Yesu, bila kusikia maagizo, hauwezi. Huo ni moto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akishakupa hicho kitu, anakupa na namna ya kutembea. Akishakuwekea hicho kitu, anakupa na namna ya kukilinda. Na unazunguka, unapata na baba wa kiroho. Ushukuriwe Mungu, baba yetu ni mzuri na Chumvi kwa moto. Hatuwezi kuokolewa wote leo hapa baba akaombea kanisa zima eti tumeokoka. Hamna, kila mtu na nafasi yake. Kila mtu ana muda wake. Kwa hiyo moto wa Yesu ukiwa ndani yako ndio wokovu wako. Ile ndio chumvi anaweka ndani yako. Mimi niliokolewa uwanjani kwa Mwakasege. Sijui wewe uliokokea wapi. Unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukinapotamani kitu kufanya, ndipo Mungu anavyotamani kuwa karibu na wewe. Ndipo Mungu anapotamani kukusikia unasema nini. Ndipo Mungu anapowaza mtoto wangu nimsogeze kwa viwango gani. Ndivyo Mungu anavyowaza nikae niweke chumvi ndani yake kwa moto. Yaani lazima akupe heka heka ili umlingane. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa. Yaani tukisema tushuhudie tu leo, tumwambie baba leo hakuna ibada, tuanzie dawati kwa dawati. Mimi namshuhudia Mungu, nini niliokota mpaka tutafika mpaka jioni hapo watu wanashuhudia. Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Mstari wa 50 baba.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini hata ikolee? Mwe chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ni njema. Yesu alituleta duniani hana kosa. Yesu alitupa vitu vya kufanya hana kosa. Lakini sisi ndo tunajivuruga wenyewe. Yesu hakufanya makosa kukuleta duniani. Yesu hakufanya makosa kukupa kitu cha kutembea nacho. Alikupa kusudi, akakupa na vitu vya kufanya, ukahubiri Injili. Alikupa, yani hakukuleta duniani kwa wasiwasi. Hakukuleta kabisa duniani. Ni sawa unavyopeleka mtoto shule au umpeleke ili akapate sifuri, unatamani umpeleke akapate A, B na C. Lakini wewe umeletwa duniani ukapewa chumvi ya ulimwengu, ukajivuruga. Bwana Yesu asifiwe. Hata itatiwa nini hata ikolee. Yesu hana makosa. Chumvi ni kitu chema, ni kitu kizuri. Chumvi inafanya kazi nyingi sana. Hata nguo zinazotoa rangi unasikia weka chumvi. Kwa nini tusiweke sukari? Jamani. Mtu amejikata, weka chumvi. Amejikata, wai chumvi, mafuta taa, sijui ni chumvi. Ikaponye pale, ikaondoe bakteria. Sasa wewe umeshindwa kumlingana huyu Yesu aliyekupa chumvi kwa moto. Tunajiharibu chumvi. Yaani Mungu hana shida na sisi. Yesu alituleta duniani hana makosa. Shughuli sisi tulioletwa sasa. Chumvi zetu zimeharibika. Chumvi kuharibika ni kuzidi sehemu, kwamba haikuwa na faida, imezidi. Twende tukaone sifa za chumvi. Wewe unayeandika nikusaidie sifa za chumvi. Sifa ziko nyingi, mimi nimeandika tu chache. Sifa ya kwanza nikasema chumvi haiharibiki. Chumvi ni kitu chema. Huwezi kuzaliwa halafu ukasema Yesu hanifai au Yesu ataharibika. Yesu hawezi kuharibika. Wewe ndio unaharibika. Yesu yuko pale pale, majira yake yale yale. Yesu ni mwaminifu yule yule. Yesu ana upendo ule ule. Yesu anakujali vile vile. Wewe ndio unajichenga. Leo ni Jumapili, hutaki kwenda kanisani. Kesho kuna semina hutaki kushiriki. Sasa unategemea Yesu anakosa gani kwako? Wewe ndio una shida. Chumvi haiharibiki. Chumvi ni kitu chema. Yesu hawezi kuharibika. Yeyote anayesimama na Yesu hajaharibikiwa. Yeyote anayemlingana Yesu hawezi kuharibikiwa. Yeyote anayemtumaini Yesu hawezi kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi haiharibiki. Chumvi ni kitu chema. Sifa yangu ya pili nikasema chumvi ina ulinzi binafsi. Binafsi mimi nalindwa na chumvi. Mwili wangu una madini ya chuma, au nakosea mwalimu? Mwalimu ya chumvi. Mwalimu Isidoro. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ina ulinzi binafsi. Na ndio maana ukitoka jasho sana kuna chumvi chumvi nyingi, sukari haitokagi nyingi.
Wewe fanya kazi sana, toka yale majasho siku ya lambe uone kama yana sukari. Chumvi ina ulinzi binafsi ndani ya nini? Ya mwili. Yaani unapotoa lile jasho, ile chumvi unavyoitoa, ukipata maji mengine unatengeneza tena chumvi nyingine ya kukupa afya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ina ulinzi binafsi, inakuprotect wewe na vitu vingine vingine, ama inakulinda wewe na vitu vingine vingine. Chumvi, unavyoiona chumvi ndani ya mwili wako binafsi inakulinda, kwa sababu usingetoa lile jasho, maanake ile chumvi baadaye ingekuwa infected kwako. Lakini sasa kwa vile unaitoa inakuprotect na vitu vingine, maanake unatoa ile chumvi, unaleta kingine, unatengeneza kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu nikasema chumvi ina ladha, hasa kwenye chakula. Hasa kwenye chakula. Ili uonekane mama umeingia jikoni umepika chakula kiwe na chumvi ya standard. Utasifiwa pale, mchele wako mzuri, pika wali wako mzuri, kachumvi kako vizuri. Chumvi ina ladha. Sasa ladha yako wewe sijui ladha yenyewe ya kwako ya Yesu sijui iko wapi. Chumvi ina ladha hasa kwenye chakula. Ladha yako uwe na lugha nzuri kwa mwenzako. Yaani tamani kuongea na mtu mpaka anasikia raha. Sio unapiga simu nini? Unasemaje? Shida gani? Ongea. Anza kwa kumsalimia. Shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habari zako. Yaani kuna zile lugha tu unakutana nazo zenye ladha. Yaani vile Mungu alivyo. Sisi wapendwa waga tuanze. Oya vipi? Bwana Yesu asifiwe. Amina mama shikamo. Amina baba shikamo. Habari za leo nzuri. Shalom shalom mtu wa Mungu. Wewe ukaja ukamsalimia baba askofu. Oya vipi bro? Unaweza? Unaweza? Lazima uwe na ladha nzuri, namna ya kuongea na mwenzako, namna ya kuzungumza, yale mazungumzo, yani ndio mnajengana kiimani. Na sio sifa sana kuongea maneno yasiyompendeza Mungu. Unaongea maneno ya ovyo, haifai. Ongea lugha nzuri. Chumvi ina ladha. Yaani uwe na kauli ya kumactivate mwenzako atamani kuongea. Chumvi ina ladha nzuri. Nyingine nikasema chumvi ni dawa. Inatunza vitu vingi sana chumvi. Chumvi ni dawa. Hiyo inaweza kuwa faida ya chumvi. Pale sifa zile tumezisifia, lakini faida yake ya chumvi ni dawa. Mnaona hata kule kwetu vijijini, nakuta sawa mtu ametwaliwa, hawana mochwari. Wanampaka machumvi, wanamchoma sindano, sio wanampaka chumvi, sio wanafanyaje. Chumvi ni dawa. Lakini chumvi pia ukiiweka sehemu nzuri, chumvi haiharibiki. Chumvi ni dawa. Mtu amejikata, utapaka chumvi, inasaidia. Chumvi iko kama iodine. Iodine ukijikata ukiiweka inarudisha ile ngozi pale vizuri. Na ndivyo ilivyo chumvi. Mtu akijikata na wewe chumvi, damu ile itakata. Kwa hivyo neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni dawa. Linakutibu wewe na familia yako, wewe na jamii yako, wewe na watu wako. Neno la Mungu. Soma neno la Mungu kwa bidii. Ukiwa na neno la Mungu, lugha yako itakuwa laini. Ukiwa na neno la Mungu utaongea lugha yenye mvuto, yaani lugha ile ya kutamani mtu aongee. Yaani wale tuliookoka wote tunakuwaga na lugha nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hatuongeleanagi malugha magumu magumu, hapana. Yaani wewe fikiria tu unampigia simu Devotha, halafu uongee tu, halafu mimi nikujibu, mtumishi, unajisikiaje? Kwa hivyo utakavyompigia mtu yoyote, ongea naye kwa lugha ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ni dawa. Wewe ni chumvi Nenda kwa watu walioharibika. Yaani yule mtu aliyechanganya mada, yaani aliyechanganya miezi. Wewe unasema Januari, anasema Machi. Wewe ni chumvi, nenda kwa watu walioharibika, mfano walevi, makahaba, kajichanganye nao ili uwaponye, kwa sababu wewe ni chumvi ya ulimwengu. Tuwe na lugha, tuwaite wenzetu, tuongee nao. Unakuta hata familia katikati yake unakuta kuna magomvi, jitahidi tu kujipenyeza, jitahidi tu kuongea nao, ipo siku watasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Usitamani chumvi iharibike, kwa sababu Yesu alikuleta duniani, Yesu alikuumba, Yesu alikupa kila kitu, alikumilikisha kila kitu. Yani utajiri amekupa, umaskini amekupa unavyoutaka mwenyewe. Kila kitu amekupa, mali zote amekupa, yani kila kitu amekupatia. Tusome kile kitabu cha Injili ya Luka sura ya 14 mstari ule wa 34 na 35 ili tukamwombe Mungu, kwa sababu sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tukamwambie Mungu, tumejua leo sisi ni chumvi.
Luka sura ya 14 34 na hata 35.
Ndiyo mtumishi.
Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee?
Amina.
Haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ili ikolee? Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Hasa mstari wa 35 unasema haifai nchi wala njaa, watu hutupwa nje. Mwenye masikio na asikie. Tumezungumzia habari ya chumvi. Mtu asiyetaka kusikia basi, lakini atakayesikia na asikie. Tumepewa ujumbe hapa kwamba mwenye masikio na asikie. Yaani ukiharibika hata Yesu atakutapika. Ukiharibika wanadamu atakutenga. Ukijiharibu, yani kama vile Yona alivyokuwa kwenye nini, tumbo la samaki, ndivyo itakavyokugeuka. Lakini kwa mafundisho ya leo ama kwa injili tunazojifundisha kila itwapo leo ama kwa kusoma Biblia, basi Mungu ametuelekeza mwenye masikio na asikie. Sitamani watu wa Mungu tuharibike, natamani chumvi ikolee. Nawaachia ujumbe huu. Nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Tamani kumtafuta Yesu, tamani kumpenda Yesu, tamani chumvi ikolee ulipo, popote ulipo chumvi ikakolee, kwa sababu chumvi ni Yesu Kristo peke yake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Sante kwa ajili ya muda huu. Sifa na utukufu na kurudishia wewe. Asante kwa ajili ya watoto wako. Baba, tunakwenda kufanya maombi sasa. Kuna watu wamekuja na shida mbalimbali. Kuna watu wamekuja wanatamani wakakuone wewe. Tazama Bwana, sisi ni chumvi. Baba, tunaomba tukakolee mbele zako. Tunaomba tukalisome neno lako kila itwapo leo. Tusamehe pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako. Baba, ninakurudishia sifa na utukufu. Ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amen.